Mgombea ubunge katika jimbo la Arusha Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo, Estomih Mallah amefariki dunia usiku wa kuamkia jana katika hospitali ya rufaa ya KCMC mjini Moshi alipokuwa akipatiwa matibabu. Marehemu Mallah alikimbizwa KCMC baada ya hali yake kubadilika ghafla akiwa katika mikutano ya kampeni za chama chake Jumatano iliyopita huko Ngaramtoni, Arusha. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Anna Elisha Mghwira ndiyo mgombea wetu wa urais. Nenda pale kwenye boksi lake, jipange vizuri, weka vema pale katikati, utakuwa umekamilisha wajibu wako kumchagua mwanademokrasia wa kweli.
Ni sauti ya mwanasiasa marehemu Estomih Mallah ambayo hatutaweza kuisikia tena. Katika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo Arusha, mwenyekiti wake mkoani hapa Samuel Kivuyo anasema wakiwa katika mkutano wa kumnadi mgombea wao wa urais Mama Anna Mghwira, ghafla hali ya marehemu Mallah ilibadilika na kukimbizwa katika hospitali ya St Thomas Arusha, lakini hakuonekana kuimarika. Mwenyekiti huyo ameongeza kwamba mgombea wao alilazimika kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC kwa matibabu zaidi, na ilipofika saa 7 za usiku wa kuamkia Ijumaa, Mallah akaiaga dunia.
Ni kweli tulivyoongea tukapata taarifa kwenye familia kwamba mzee amechukuliwa katika maisha haya. Kwa kweli niliumia sana sana, kwa sababu huyu baba mtu ambaye tumesaidiana naye sana kukijenga chama na amesaidia mpaka chama taifa.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo wamesema kifo cha Mallah ni pigo kubwa kutokana na mchango wake katika nyanja mbalimbali.
Mimi binafsi kama mgombea ubunge jimbo la Arumeru Magharibi, amekuwa msaada wangu sana katika ngazi zote na katika kila hatua ninayoifanya. Pale ninapopata ugumu, marehemu Mzee Mallah amekuwa akinisaidia.
Jambo la msingi tu ni kuenzi yale ambayo alikuwa ameanzisha yeye kama mwanaharakati na kama mwanasiasa mkongwe katika jimbo hili la Arusha Mjini. Kwa hakika tumepata pigo ambalo sijui kwamba tunaweza tukafanyaje, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ndiye anafariji.
Nyumbani kwa marehemu eneo la Kimandolu, kituo hiki kimefika na kuwakuta wanafamilia pamoja na waombolezaji, ambapo mmoja wa watoto wake Flora Mallah amesema awali baba yao hakuonekana kuwa na matatizo yoyote ya kiafya kabla ya hali yake kubadilika katika.
Alipata pressure mara moja, lakini alivyoenda hospitali wakaistabilize. Hii juzi ndo unaona ilirudi tena ikamwataki vibaya.
Mkurugenzi wa jiji la Arusha Juma Idi ameeleza kushtushwa na taarifa hizo, ambapo amesema baada ya kuiarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa mujibu wa kifungu cha 49 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343, sasa zoezi la kampeni na uchaguzi kwa nafasi ya ubunge jimbo la Arusha Mjini litasitishwa hadi litakapotangazwa tena.
Na kwa msingi huo, mara baada ya tume kutoa tamko ambalo litaeleza moja, kusimamishwa kwa shughuli za uchaguzi, mchakato wa uchaguzi wa mbunge jimbo la mjini, maanake hata kampeni itasimama, itatoa tarehe ya uteuzi, itapanga siku ya uteuzi wa mgombea wa chama hiki na itapanga siku nyingine ya uchaguzi wa mbunge Arusha.
Marehemu Mallah ambaye ameacha mke na watoto wanne alipata kuwa diwani wa kata Kimandolu kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na baadaye kushika nafasi ya naibu meya katika jiji la Arusha, nafasi iliyozua mvutano ndani ya chama chake, ambapo baadaye aliamua kujiunga na ACT Wazalendo na kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Arusha Mjini. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.